Yuboxtv.
Mohamed Dauda ni mwenyekiti wa shirikisho la umoja wa machinga Tanzania mkoa wa Mwanza. Tumepata ugeni kutoka taifa na siku ya jana tumetembelea masoko ya kimachinga, tumeyaona yanazidi kuboreshwa. Kama mwenyekiti wa shirikisho, kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweka fedha nyingi mkoa wa Mwanza kuboresha masoko yetu.
Naitwa Mazinge Hussein, ni makamu mwenyekiti wa taasisi ya Muungano wa Machinga mkoa wa Mwanza, ambayo taasisi yetu kwa mujibu ilisajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Napenda kuwaambia waandishi wa habari na wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga katika mkoa wetu wa Mwanza, serikali imejipanga katika maendeleo mazuri sana. Kwa mfano, soko kuu tulikuwa na ziara jana, tulikuwa tukitembea na mkuu wa wilaya na viongozi kutoka katika Wizara ya Jinsia, Wazee na Watoto kuja kuangalia Mwanza nini kinachoendelea kufanyika. Unajua Mwanza tumewapanga machinga kijiografia, tuliwapanga katika mazingira mazuri ya kufanyia biashara. Kwa mfano kama soko kuu tulivyotembea jana pale, kuna uvumi ambao unazagaa mtaani. Wanasema kuwa kuna vizimba vya wafanyabiashara ambao machinga hawaitoingia mle. Sasa jana tumejiridhisha sisi wenyewe, kuna maeneo ambayo ya wafanyabiashara wa machinga ambao kuna wale wanauza mboga mboga, nyanya, viko vizimba kama 400 hivi, kama 2000 au 400 hivi viko pale. Kuna eneo yetu tumeonyesha linajengwa pale juu kabisa la wafanyabiashara ambao ni wa machinga, na maeneo ambao watakuwa wanauza nguo, watakuwa wanauza viatu. Sasa hii zana inayotembea mtaani ya kusema sijui Mheshimiwa Rais hajali wa machinga, lile ni soko la mabilioni ya fedha, lakini wa machinga wataingia kufanya biashara. Vile vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametoa kiasi cha shilingi milioni 500 kwenda kujenga soko la Mchafukoga. Sasa wako watu ambao walikuwa na dhana wakajua sisi viongozi wa kimachinga hatuwezi kutumia muono. Tunafikiria wafanyabiashara wa pale walijenga mabanda kwa kutumia fedha zao wenyewe. Yaani mtu akipata eneo anajenga banda. Sasa tukasema huyu mtu sababu amepisha barabarani, amepelekwa Mchafukoga, sisi kama viongozi wa taasisi au viongozi wa machinga tulikaa na pamoja na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa tukajenga hoja pamoja, tukaiomba serikali wasibomoe yale mabanda ili wapelekwe sehemu nyingine. Tukasema pale pale walipo wamachinga Mchafukoga kuanzia leo na waandishi wa habari wataendelea kuwepo pale pale. Serikali sikivu, mkuu wa mkoa mwelewa, mkuu wa wilaya ambaye anafanya kazi masaa 24, tulikubaliana nayo, panajengwa soko pale pale la thamani ya milioni 300, milioni 500 na pointi. Maana yake sasa wale ambao wamejenga vibanda vyao kwa fedha zao walishaandikwa majina yao, wakapigwa picha, wataendelea kufanya biashara pale pale na watulie, wasitoke kwenye mabanda, wale wasiandamane, wala asitokee mtu yeyote akaenda akapotesha. Wataendelea kufanya biashara pale. Ila sasa huu bazo wa huko ambao kunauza kahawa na huko ndio pale inaenda kujengwa soko la kisasa. Baada ya kuisha lile soko, wale wafanyabiashara ambao wako pale ndio watatoka pale watarudi huku, ili serikali iangalie pale itajenga soko lingine au itafanya matumizi mengine ambayo serikali inalijua. Pili, katika maeneo ambayo tunaomba machinga waendelee kutulia, mfano kama vile tunaposema kule Buhongwa dampo. Dampo kule kwa hivi sasa njia tayari zishafanyika na tuko tuna vikao, tunaendelea na vikao na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kuhakikisha sasa yale masoko leo yalivyokuwa kijengwa jengwa ovyo, unakuta soko la machinga ametolewa mjini au ametolewa pale Buhongwa pale barabarani. Najua waandishi wa habari mnafahamu vizuri, pale barabarani wametolewa, wamepelekwa kule sokoni. Sasa imekuwa sintofahamu, baadhi ya sehemu zingine watu wanakuwa wanajenga jenga vima masoko. Sasa sisi kama viongozi tumeangalia uchumi wale kina mama, uchumi wa machinga, kwa sababu machinga anaishi kwa nguvu za macho. Huwezi kukawa unafanya biashara chini, kuna masoko mengine ambayo yapo yameanzisha. Sasa yale masoko yote kwa mujibu wa sisi viongozi tumekaa kikao na tunakuendelea na vikao na kukubaliana yale masoko yote iende yahamie kule chini, liwe soko hili moja ambao wafanya biashara wafanye biashara. Kwa mfano, mara ya kwanza walienda pale wa machinga ambao wakifanya biashara walikuwa wako tu wenyewe tu wanafanya biashara pale, wanauza nguo, viatu. Lakini kuangalia jiografia na viongozi makini, tukagundua pale changamoto ni zile ndizi ambazo zilikuwa zinashuka pale barabarani. Hivi sasa ukienda pale Buhongwa pale barabarani, fuso nini zilikuwa zikijaa pale na kusababisha ajali, fuso zote tumezipeleka dampo. Maana ndizi zote zinashukia pale dampo. Na tunaomba watu wote wakazi wa Mwanza sehemu mbalimbali ambao wanataka kununua ndizi ya jumla na rejareja waende kule dampo wakanunue ndizi.
Tunakuja soko la Ukwaju. Soko la Ukwaju kupitia kwa serikali sikivu, katika lile soko la lenyewe mpaka sasa hizi wameanza kuweka barabara ambayo wanamwaga moram, ambayo tunasubiria mwezi wa 8 kama Mwenyezi Mungu atapenda. Serikali imesema itaweka bajeti pale kuweka lami, maanake vituo zile gari za kwenda zile haisi zinazokuwa zinaenda Kishiri zitakuwa zinapita pale. Sasa wamachinga waendelee kutulia katika maeneo, kwa sababu hakuna kitu chochote kikaja kwa dakika moja ukakipata. Wewe na subira, sisi kama viongozi tunakwenda tunaendelea kupambana kuhakikisha wamachinga wanaishi katika mazingira mazuri na kupata mkate wao wa kila siku.
Kwa majina anaitwa Sufiani Yunus Jafar, ni makamu mwenyekiti shirikisho la umoja wa machinga wilaya ya Nyamagana. Awali ya yote napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa jitihada anazofanya kwa ajili ya machinga ili waweze kufanya kazi zao kwa uhuru na weledi zaidi. Pia napenda kuipongeza serikali ya mkoa wa Mwanza na Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kujitahidi kutushirikisha viongozi wa machinga katika swala hili zima la kuweza kuwapanga machinga. Wito wangu kwa ndugu zangu machinga, mimi ni machinga kama machinga wengine, ni muhanga kama wahanga wengine, na wasihi sana wawe na imani kwanza na viongozi wao wanaowaongoza muungano SHIUMA kwamba wapo wanawapambania na wanaendelea kuzungumza, vikao vinaendelea kwa ajili ya kuboresha masoko yale tuliyokwenda kuwapanga. Changamoto zinazojitokeza, miundombinu, haisi kupita, kila kitu tunaona na taarifa tunapokea na vikao vinaendelea vizuri, na tunaishukuru serikali ya mkoa wa Mwanza inayapokea, tunaendelea vizuri, na mpaka sasa tuhakikishie kwamba masoko yanayojengwa si kwa ajili ya wafanyabiashara wakubwa, na sisi tumo, banda zetu zimo na nafasi zetu zipo, tutaendelea kuupiga mwingi kama mama anavyoupiga mwingi.
Jina naitwa Matandula Ramadhani Matadii, ni mwenyekiti wa muungano wa machinga wilaya Nyamagana. Wamachinga wameendelea kufanya shughuli zao kwa amani, isipokuwa tu kunakuwa kuna changamoto kidogo za utekelezaji wa ile miundombinu ambayo sasa tunakwenda nayo polepole. Kuna mingine inatekelezeka kwa haraka na mingine inategemea na bajeti ya fedha. Kwa hivyo ninawaomba wamachinga wote katika jiji la Mwanza na mikoa mingine nchi nzima watambue kwamba mkoa wa Mwanza kuna amani, sio kama ambavyo inatafsirika kwamba kuna rumors yoyote kuhusiana na swala la machinga. Sisi wamachinga tuko vizuri, tunafanya biashara zetu na serikali inatusikiliza, inaendelea kutekeleza ile miundombinu katika masoko yetu.
Masoko haya yalikuwepo, lakini yalikuwa hayafanyi kazi. Watu tulikuwa tunahisi barabarani kule ndo kuna biashara, lakini mama kwa kuliona hilo kwa kushirikiana na viongozi wetu wa kitaifa wote, ukianzia Mheshimiwa Rais, waziri wa TAMISEMI, waziri wa Jumuiya ya Makundi Maalum, wakuu wa mkoa, Mheshimiwa wetu injinia mtu bingwa sana kabisa Robert Gabriel, kwa kushirikiana na Mwalimu Hassan Masala mkuu wa wilaya, tulikaa tukaamua sasa tujipange baada ya lile tamko la Mheshimiwa Rais.
Wito wangu wao watoke mabarabarani waje kwenye maeneo yaliyoko rasmi, kwa sababu akifika hapa kuna kitu kinaendelea kwa wamachinga kwamba tunakuja kuboreshewa au kukopesheka. Tukiwa maeneo husika tutakopesheka vizuri. Wito wangu nawaomba waje masokoni.
Hali hapo tunapofanyia biashara hatupigwi mabomu wala hakuna migambo. Hii yote imesababishwa na Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia na uongozi wetu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa akishirikiana na viongozi wetu wa wilaya, wilaya ya Nyamagana na wilaya ya Ilemela.
Na sisi kama viongozi wa soko tuna dhamana ya kuwapokea watu bila masharti magumu. Tumeweka nafuu sana, hatulipi hela yoyote kwa mjasiriamali au kwa machinga.
Yuboxtv.